بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 19 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 1440, katika darsa ya kitabu Tauhid الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tulifikia babu ma jaa fi nushrati, babu ma jaa fi nushrati. An-nushratu نوع من العلاج والرقية يعالج به من كان يظن أن به مسا من السحر. Nushra ni aina ya matibabu au zunguo, aina ya matibabu na zunguo ambalo hutibiwa nalo anayedhaniwa kuwa amepatwa na sihri, uchawi. Sumiyat bidhalika liannaha yunsharu biha anhu ma khamarahu min ad-da'i, ay yukshafu wa yuzalu. Imeitwa nushra kwa sababu kwa dawa kama hii hutumika katika kumuondolea mtu kile kilichomfunika katika maradhi. Na anushra yawezekana kuwa ni nushra halali na yawezekana kuwa ni nushra haramu. Itakuwa halali wakati njia zinazotumika katika matibabu kama yale zitakuwa ni za halali, kama kwa mfano kutumia Qur'an kumsomea mtu ruqya akazunguliwa kwa kutumia Qur'an ama adhkar zilizopokelewa ama dua, hii ni jaiz. Ama kutumia madawa ambayo sheria haikukataza, hii ni jaiz. Na kuna an-nushra bimaana kutumia sihr katika kuondoa sihr, fakku sihr bisihr, mtu akamfanyia mwenzake sihr, ile mwenzake katika kutafuta tiba akaenda kwa mchawi pia yeye kufanyiwa sihri ili aondolewe ile sihr iliyompata. Hii ni shirk na ni haram, na ndiyo inaokusudiwa hapa, na ndiyo inaokusudiwa hapa. Munasabatu albab likitab at-tauhid. لما ذكر المصنف حكم السحر والكهانة, alipotaja mwandishi wa kitabu hiki hukumu ya sihr, uchawi na ukuhani, ذكر في هذا الباب ما جاء في النشرة. Katika mlango huu akataja yale yaliyokuja katika adilla zinazozungumzia an-nushra. Nitaitaja kwa jina la an-nushra kwa sababu nishaeleza maana yake nini.
لأنها قد تكون من قبل الشياطين والسحرة فتكون مضادة للتوحيد، kwa sababu tiba hii huenda ikatokamana na mashetani na wachawi, ikawa ni kinyume na tauhid. قال رحمه الله تعالى عن جابر أن النبي صلى الله عليه وسلم سئل عن النشرة، أي النشرة التي كان أهل الجاهلية يعملونها. Aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya anushra, kule kuagua uchawi kwa kupitia mchawi ambako walikuwa wakikufanya watu wa jahiliya. Akaulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala hiya min amali shaitan, ni katika kazi ya shaitani. Liannahum yanshuruna anil mashhuri bianwa'in min as-sihri واستخدامات شيطانية, kwa sababu watu wa jahiliya walikuwa wakimtibu aliyefanyiwa sihri ama uchawi kwa kutumia sihri pia wao, kwa kutumia uchawi, wakawatumia mashetani katika kazi kama hii. رواه أحمد بسند جيد وأبو داود وقال سئل أحمد عنها فقال ابن مسعود يكره هذا كله، أي النشرة التي هي من عمل الشيطان. ابن مسعود alikuwa akiharamisha yote haya, yani nushra ambayo ni katika kazi ya sheitan, bimaana kutibu sihr kwa kutumia sihr, alikuwa akiharamisha jambo hili. المعنى الإجمالي للحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم سئل عن علاج المسحور على الطريقة التي كانت تعملها الجاهلية ما حكمه. Mtume صلى الله عليه وسلم aliulizwa juu ya dawa au ilaj, njia za matibabu zilizokuwa zikitumika kwa aliyefanyiwa sihri, ambazo zilikuwepo na zikifanywa na watu wa jahiliya, ni nini hukumu yake? فأجاب صلى الله عليه وسلم بأنه من عمل الشيطان أي بواسطته. Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu kuwa hii ni katika kazi ya sheitani, bimaana kupitia kwa sheitan wao hufanya kazi hii. لأنه يكون بأنواع سحرية واستخدامات شيطانية فهي شركية ومحرمة, kwa sababu mazunguo yao yale ya kijahilia walikuwa wakiyafanya kwa njia au aina mbalimbali za uchawi na kuwatumia mashetani, na hizi ni njia za kishirki, ni njia za haramu. Na wengi katika wale ambao huenda katika njia hizi utawaona lazima wataamrishwa kujikaribisha kwa wale mashetani kwa njia moja au nyingine. Kwa mfano, ukamwona mtu pengine kweli amefanyiwa sihir, akaenda kwa yule sahir mchawi, akamwambia yale matatizo alionayo, aambiwe chinja mbuzi mweusi, chinja mbuzi mweupe, au chinja mbuzi ana rangi tatu. Hii ndio zaidi usemwa ana rangi tatu. Ukamwona mtu azunguka kwenye uuzaji mbuzi, haangalii ukubwa wa mbuzi ama kadha, la, nataka mbuzi mwenye rangi tatu.
Kwani yule mwenye rangi tatu na rangi mbili tofauti yao nini? Hakufanya hili isipokuwa kitendo kama hiki akikifanya ajikaribisha kwa yule sheitani anayetumiwa na yule sahir kwa kufanya ibada ya adhabh, ya kuchinjia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa ndipo anapoingia katika nini? Shirk wal iyadhu billah. Mtu achunge sana. Watu wamechezewa akili miaka mingi sana, mingi sana. Mtu akipatikana na jambo dogo tu, kuna baadhi ya watu maisha yao waishi wao na alaka yao kubwa sana na sahara. Biashara zake zikienda kidogo mtihani kwa mchawi, akipatwa na maradhi kidogo asokwenda hospitali akaangaliwa kwa mchawi, yeye wendao tu. Na mkitaka kujua kuwa watu wamehadaika sana na mambo kama na itikadi zao ni mbovu, angalia, kuna wakati kulizuka mzee mmoja akasema ana maji ni dawa. Mkumbuka kule Tanzania, mzee wa Loliondo, sijui Loliondo sijui wapi, mabasi kwa mabasi yakateremka kwenda kunwa maji. Sijui yale maji yalikuwa yatoka wapi, lakini jamaa waliambiwa ni dawa ya sukari, wengine wakaambiwa sijui ni dawa ya vitu gani, wengine sijui wakaambiwa ni dawa ya vitu gani. Watu wakatoka guu mosi guu pili wenda kunyweshwa maji na kizee kimoja huko, kikatajirika kwa uongo tu. Nini? Media, mtandao huu ukatangaza kwa uongo mambo kama haya, ukawaona wamiminika watu, kwa sababu itikadi zao zina udhaifu mkubwa sana. Na yule mzee sio Muislamu, takamfahamu hivyo, sio Muislamu. Na wengi wakamiminika katika jambo kama lile kwa sababu itikadi zetu zina walakini. Hebu hivi ghafla tu mtu wazuka asema mimi maji yangu haya, kwani maji yako yana nini na ya yule? Mpaka mwisho watu wakija kigundua kuwa ni utapeli, mzee ashaukata, asema wenyewe, yuko mbele, nyinyi ndo moja kushtukia, kumbe hatutapeli eh. Ndivyo inavyokuwa kwa washirikina na watu wa bid'a na watu wenye itikadi chafu chafu. Namna hii ndio wanavyochezewa akili zao, hivi ndivyo wanavyochezewa. Kwa ukaona waenda katika sehemu kama zile za Sahara, wakaambiwa chinjeni kuku. Wajua akuangalia yule mchawi hali yako, akikuona maskini wewe hata ukafanya nini huwezi kupata mbuzi, akwambia wewe atakana uchinje kuku, kwa sababu cha muhimu ni wewe ujikaribishe kwa nani? Kwa yule shetani. Jikaribishe kwa yule shetani. Wallahu almusta'an. Hivi mtu ameharibikiwa na mambo yake ya kidunia, aenda kwa mchawi amwambie niangalilie nimefanywa nini, mbona siku hizi biashara zangu haziendi vizuri. Kama ni kweli angelikuwa yeye mfanyi biashara mkubwa, yule mchawi angeanza yeye kuwa mfanyi biashara mkubwa duniani, kwa sababu ana njia za kufungulia watu biashara kuliko kuwatapeli watu. Angeanza yeye. Mbona yeye maskini siku zote aje akufanyie wewe mambo ndio uwe tajiri? Si kweli. Wallahu almusta'an. مناسبة الحديث للباب أنه دل على تحريم النشرة التي هي من عمل الشيطان وهي نشرة الجاهلية. مناسبة وحديث kutajwa katika mlango huu, hii hadithi ni dalili ya uharamu wa an-nushra, kuagua uchawi kwa kutumia uchawi ambao ni kazi ya sheitani, nao ni nushra ya kijahiliya. ما يستفاد من الحديث أولا النهي عن النشرة على الصفة التي تعملها الجاهلية لأنها سحر والسحر كفر. Makatazo ya zunguo lililokuwa na sifa ambayo waliokuwa wakiifanya watu wa jahiliya, kwa sababu ni sihri na sihri ni ukafiri, ni kufru.
ثانيا مشروعية سؤال العلماء عما أشكل حكمه. Amri ya kisheria ya kuwauliza wanawavyuoni katika jambo ambalo limewatatiza watu hukumu yake. Hadharan min alwuqu'i fi almahdhur, ili mtu atahadhari kutokamana na kutumbukia katika jambo ambalo limekatazwa. Kabla hujafanya jambo lolote ambalo hujui hukumu yake, mwanzo ulizia kisha ndio ufanye. Usifanye kisha ndio ukaulizia, kwa sababu kuna hatari sana. Yawezekana kuwa kile kitendo ulichokifanya kikawa ni sababu ya wewe kuangamia, na hauna udhuru wakati una uwezo wa kuuliza. Waweza kuuliza. Kuna watu wengine wajibandika ujinga, bimaana lile jambo atakaye kulifanya ajua nikiuliza pale naweza kuambiwa halifai, kwa hiyo acha mimi mfanye tu. Kwa hivyo akajibandika kuwa mimi sijui, lakini ile mimi sijui yake ameitaka kusudi ili afanye lile jambo, na hili ni kosa kubwa Muislamu kuwa nalo. Kwa hiyo kabla hujafanya jambo mwanzo ulizia, na hivi ndivyo walivyokuwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. قال رحمه الله تعالى: وفي البخاري عن قتادة قال: قلت لابن المسيب: رجل به طب أو يؤخذ عن امرأته أيحل عنه أو ينشر؟ قال: لا بأس به، إنما يريد به الإصلاح، فأما ما ينفع فلم ينه عنه. وروي عن الحسن أنه قال: لا يحل السحر إلا ساحر. قال ابن القيم رحمه الله تعالى: Annushrah حل السحر عن المسحور، وهي نوعان: حل بسحر مثله وهو الذي من عمل الشيطان، وعليه يحمل قول الحسن، فيتقرب الناشر والمنتشر إلى الشيطان بما يحب فيبطل عمله عن المسحور. والثاني Annushrah بالرقية والتعوذات والأدوية والدعوات المباحة، فهذا جائز. وفي البخاري عن قتادة. قتادة هو ابن دعامة السدوسي البصري، لكن قتادة ابن دعامة السدوسي البصري ثقة من أحفظ التابعين. Huyu bwana ni thiqa, kwa hivyo aaminika katika nini? Hadithi. Min ahfadhi tabi'in, katika watu wanaohifadhi zaidi miongoni mwa tabi'in. Na Qatada wulida akma, huyu bwana alizaliwa akiwa tayari ni kipofu, aoni, alikuwa kipofu. Wakana la yasma'u shay'an illa wayahfadhuhu, alikuwa hatari sana, hasikii chochote isipokuwa atakihifadhi, akisikia tu hifadhi. Na wakati mwingine utaona subhanallah, Allah huwapa wale ambao hawaoni kichwa cha kuhifadhi hatari sana, walikuwa wakihifadhi sana. Sasa huyu ni mfano, na amepokea kwa Said ibn al-Musayyib ilmu nyingi sana, mpaka kuna wakati alikuwa akifanya mudaaba Sa'id Musayyib na huyu mwanafunzi wake Qatada as-Sudusi, akawa amwambia ilaika anni ya a'ma, hebu niondokewe kipofu, ondoka hapa.
Faqad gharafta ma indi, ushachukua ilmu yote niliyokuwa nayo, kubakisha kitu wewe. Yani bimaana kila ulichokisikia kutoka kwangu mimi umekihifadhi. Na mfano wake ni al-Imam Tirmidhi rahimahullahu ta'ala. Al-Imam Tirmidhi alipofuka na alikuwa akihifadhi mpaka aendi sokoni. Kwa nini? Kwa sababu akienda sokoni ahifadhi vitu vingine vya kijinga kijinga kule. Hii bei hii washika, hii bei hii washika, hii bei hii. Achana nao watu wa sokoni, mimi siendi tena sokoni. Kichwa chake kilikuwa kikihifadhi mpaka aogopa kwenda sokoni, sababu akienda sokoni atashika bei za tomato, bei za vitunguu, sijui bei za vitu gani. Wachana nao, wacha nihifadhi maneno haya ya maana. Namna walivyokuwa wakihifadhi hawa watu. Na mmoja katika mifano hayo ni Qatada. Leo mtu wa kuhifadhi aonekana ni kituko. Yule aweza kuhifadhi namna ile. Na hao wenye kuhifadhi, mfano hifadhi hadithi 10 leo ukimuuliza baada ya siku 2 ajue hata moja. Basi paka aregelee tena. Lakini kulipita binadamu katika huu umma walikuwa ajabu sana. Subhanallah. Yani waweza kuelezewa ukaona ni kitu khayal, ni kitu katika imagination, haiwezekani. Lakini ndivyo ilivyo. Kila masiku aliposonga mbele udhaifu umepatikana na watu waona ule udhaifu ulioko. Kila kukiwa ni sahali katika kutafuta ilmu na watu wazidi kuwa madhaifu. Leo ikiwa mtu aweza kuweka CD ambayo ina hadithi labda ya vitabu 10 15, akiandika neno tu hadithi yake. Sasa huyu aona kuhifadhi nini, akawa aacha kuhifadhi. Wa hakadha. Na hivi ndio ilmu inavyopotea. Sallallahu alaihi wasallam. Tukaishi mpaka tukapata watu wanaojinasibisha na da'wa wazungumza kwa ujinga waliokuwa nao na mujtamaa maskini wakiwaona kuwa ni watu walinganizi. Asema siku hizi bwana shekhe Google. Sasikia neno kama hili bovu likitumika, Google ni shekhe. Google mtu akitafuta uchafu yopata pale pale ndani, akitafuta hili na hili taitwa shekhe huyo. Mbona madharau ili jina? Lakini ikiwa huelewi ndio watumia lugha kama hizi. Sema mimi natafuta kwa shekhe Google tu hivi, wewe umeketi wa kukuta vitabu na vumbi. Kwa sababu ni mjinga, hujui maana ya vitabu, hujui maana lile vumbi kulikukuta na kutafuta ilmu pale ndani nini, huwezi kuelewa. Ni kunguru ameingia katika kiota cha ndiwa. Umeona kunguru? Kurabu. Kurabu kaingia katika kiota cha ndiwa, wewe waweza wapi kukaa katika kiota hicho? Hapo kuna wenyewe wasafi tofauti na wewe. Na hii ndiyo balaa iliyopatikana. Almuhim, tumetoka katika hifadhi ya baadhi salaf ya ilmu na leo namna tulivyo. Nasallallahu alafiyata wassalama. Qala qultu li ibn al-Musayyab. Qatada ni mwanafunzi Ibn al-Musayyab, alimuuliza suali. Rajulun bihi tibbun bikasri at-ta'i ay sihrun kannu anhu bit-tibbi tafaulan. At-tibb hapa yakusudiwa uchawi, lakini wakaita tib kama vile matibabu, tafaulan ili kuwa na tafaul, kuzungumza maneno mazuri kwa yule aliyefanyiwa sihr, huenda akafanya nini, akapona katika maradhi yake. Hii ndio tafaul. Na Mtume sallama alikuwa akipenda sana tafaul. Waweza kumuona mtu ni mgonjwa akauliza kaifa halu salim, yule aliyesalimika hali yake iko vipi? Lakini ni mtu mgonjwa. Kwa nini atumie neno zuri? Kwa kutarajia mazuri. Au yuakhadhu an imraatihi, yuakhadhu bifathi alwawi mahmuza Wa tashdid al-kha'i, ile wao ambayo ina hamza ina fatha, yuakhadhu, na kha ina shadda, ay yuhbasu an imraatihi wala yasilu ila jima'iha. Kuna sihri hufanyiwa mtu akawa hawezi kumkaribia mkewe, wasema amefungwa, hawezi kumkaribia mke wake. Ayuhallu anhu au yunsharu, kauliza swali kuwa aweza kufanyiwa tiba kuondolewa yale maradhi yaliyokuwa nayo. Qala la ba'sa bihi, ay bimualajatihi bi umurin mubahatin lam yurad biha illa almaslahatu wa daf'u almadarra. Haina neno kufanyiwa tiba kwa mambo ambayo ni mubah, hakukusudiwa pale isipokuwa maslaha na kuondoa madhara. Innama yuriduna bihi alislah, ndo kasema hivyo, wanachokitaka ni kutengeneza. Fa amma ma yanfa'u falam yunha anhu, ile inaonufaisha katika tiba ambayo ni mubah, ni ya halali, haikukatazwa. Waruwiya an al-Hasan annahu qala la yahullu as-sihra illa sahirun, ay la yaqdiru ala hallihi illa man ya'rif as-sihra. Hakuna anayeweza kusababisha au kumfanyia dawa yule aliyefanyiwa sihr isipokuwa yule ambaye ajua sihri namna gani hutibiwa. Yule anayejua sihri namna gani hutibiwa. المعنى الإجمالي للأثرين. قال الشيخ الفوزان أن ابن المسيب سئل عن حكم النشرة فأفتى بجوازها. سعيد بن المسيب aliulizwa kuhusu hukumu ya an-nushra akatoa fatwa kuwa yajuzu, nadharan li anna al-maqsuda minha an-naf' wa zawalu ad-darar, kwa kutizama kuwa makusudio yake ni manufaa na kuondoa madhara. Walam yunha amma kana kadhalika, na hatukukatazwa katika jambo ambalo lina sifa hiyo. Wa maqsuduhu naw'un min an-nushrati la mahdhura fihi karruqa bi asma'i llahi wa kalamihi. Na hapa kinachokusudiwa ni aina ya nushra ambayo haina madhambi na makosa ndani yake, kama kumzungua mtu kwa majina ya Allah na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, yani Qur'an. Hii haikukatazwa. Au kwa mfano kama wanavyotaja majani ya mkunazi sabaa yakapondwa yakatiwa katika maji kisha yakasomewa Ayatul Kursi na aya zinazofungamana na sihr, kasomewa kisha mtu akanywa na kuogea, ni katika sababu na ilaj ambazo hutumika kumuondoa mtu yale maradhi aliyokuwa nayo ya sihr. Kadhalika kutumia mafuta ya habbat sauda kwa mfano, ambayo yamesomewa ruqya akawa mtu atajipaka. Kadhalika kusomewa Qur'ani yenyewe kama ilivyotokea ya wale masahaba alipoumwa na nyoka yule bwana ambaye ni mkubwa wa ile sehemu ambao walishukia wakakataa kuwapa haki yao ya ugeni. Mmoja katika masahaba akashika ile sehemu aliyoumwa na nyoka baada ya kusikizana malipo, kisha akamsomea suratul Fatiha. Yule bwana akasimama akiwa mzima kama aliyofunguliwa fundo. Na Mtume sallama jambo hili akalikiri, wama yudrika annahu ruqya, kama alivyosema Mtume sallam, ulijuaje wewe kuwa ni zunguo suratul Fatiha? Na mifano kama hayo. La bas, hii haina makosa yoyote. Wa amma al-Hasan famuqtada kalamihi man'u an-nushra, Ama al-Hasan muktadha wa maneno yake ni kukataza an-nushra, li'annahu la yaqdiru ala halli as-sihri illa man lahu ma'rifatun bis-sihr, kwa sababu hakuna aliye na uwezo wa kuondoa kwa kufanya ilaji ile sihr isipokuwa anayejua sihr. Hii pia yaweza kuwa maana yake kuwa amekusudia uharamu, na hii ni ikiwa itatumika njia nini ya sihr, kuondoa ile sihr ni haramu. وهذا محمول على حل السحر بسحر مثله وهو من عمل الشيطان. Na hii yabebwa ikiwa atakuwa ataka kuondoa uchawi kwa kutumia uchawi kama mfano wake, na hii ni katika kazi ya shetani. وفي التفصيل الذي ذكره ابن القيم جمعا بين القولين حاصله، na katika upambanifu waliotoa al-Imam al-Qayyim rahimahullah ta'ala katika kukusanya baina kauli hizi mbili, hasili yake kifupi, anna ilaj al-mashhuri biadwiyatin mubahatin wa qira'ati Qur'anin amrun jaizun, kutumia tiba juu ya yule aliyefanyiwa sihri kwa madawa ambayo ni mubah, asali na mengineo, kusoma Qur'an ni jambo ambalo la juzu. Wa ilajahu bisihrin mithlihi muharramun, ama kutumia dawa na tiba ya uchawi mfano wake basi ni haramu. Wallahu ta'ala a'lam. Munasabatu al-atharain lilbab bayanu at-tafsili fi hukm an-nushrati wa bayanu al-jaizi wal-mamnu'i minha. Munasaba wa hizi athar mbili kutajwa hapa ni kubainisha tafsil ya hukumu ya an-nushra na kubainisha kile ambacho chajuzu katika zunguo na kile ambacho ni haramu. Na hili nafikiri liko wazi. Kiufupi, an-nushra ikiwa itakuwa ni kutumia njia ambazo zimeruhusiwa kisheria, la bas. Ama ikiwa itatumika njia ya uchawi mfano wake itakuwa nini? Ni haramu. Wallahu ta'ala a'lam. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.